Kocha mpya. Unaonaje ujio wa kocha mpya? Kuna kitu ambacho kimebadilisha kwa maana ya matumaini kwa msimu ujao?
Ya, inaweza kuwa ni mchezo wa pili, lakini kwa sisi kwa wachezaji kwa sio mchezo wa pili. Tumecheza mechi nyingi sana za kirafiki na mwalimu huyu huyu. Kwa hiyo tunapokea falsafa yake aliyokuja nayo. Sisi kama wachezaji tunataka tunamsikiliza na kutaka sisi kucheza, tunacheza ya kutaka yeye. Kwa hiyo kwa kesho nadhani mtaona kitu tofauti alicho cha mwalimu tulichokishika. Kwa hiyo kila mchezaji anajua mwalimu anataka kitu gani na tumeweza kuzingatia mpaka saa hizi.
Sawa. Swali kwa captain, twende huku tukitoka tuje huku, mawili ya mwisho tumalize.
Kapteni, wewe ni mzoefu kwenye matamasha haya, lakini pia kuna wachezaji ambao wamesajiliwa wapya wanakwenda kushuhudia tamasha hilo la wananchi kwa mara ya kwanza. Nini ambacho mmezungumza nao wewe kapteni kuhakikisha kwamba mnawapa furaha kwenye mchezo husika, kwa sababu wanatamani sana kuwaona siku ya kesho?
Ya wachezaji wageni kwamba wenyewe wana hamu na shauku ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho wamesajiliwa mpaka kuja Yanga. Kwa hiyo kwa hilo kwetu sisi tumeshaweka vizuri kwa akili mpaka sasa hivi na mwili wa upo vizuri. Kesho nadhani kila mgeni ataona uwezo wake pale uwanjani kwa 100%.
Sawa. Swali lingine, mawili ya mwisho hapa.
Kapteni, wewe ni mzoefu kwenye matamasha haya, mara kadhaa umeshiriki kwenye hili, lakini tunaamini kwamba la unapotoka la mwaka jana haliwezi kuwa la mwaka unaofuata. Binafsi kama mchezaji, linapokuja swala la wiki ya wananchi, nini kinakujia kichwani?
Hiyo ni sikukuu yetu sisi wananchi, sikukuu yetu sisi wananchi. Nadhani wachezaji wote siku kama leo au siku kama kesho, katika tamasha hilo wanaokuja, kwamba kila mchezaji akili yake ameweka kwamba ni siku ambayo ni ya furaha kwetu sisi hapa, kuanzia wachezaji mpaka wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sisi hapa wachezaji hatuna wasiwasi, nadhani wananchi wanataka ni burudani, burudani na burudani kesho wataipata kwa 100%. Tunawaambia tu kwamba na tunawaomba waje uwanjani kwa wingi, burudani wataipata pale kesho.
Swali la mwisho. Karibu.
Kapteni, neno moja kwa mashabiki wa Young Africans katika siku hii ya kesho.
Neno moja tu ambaye tuambia kesho waje kwa wingi, wataona jeshi lao kwa 100% na wachezaji ambao wanatamani kuwaona wakicheza uwanjani kesho, basi waje kwa wingi, wataona wachezaji hao hapo. Tunawakaribisha tu wananchi.
Asante sana Bakari, asante sana coach kwa muda wenu, na tunaruhusu sasa mkaendelee na shughuli nyingine.
Sawa.
Asante. Wenzangu waandishi wa habari, kikosi cha Yanga kitafanya mazoezi yake ya mwisho leo saa 11.
Asalamu alaykum. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwa ujumla tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi na tumepata mechi ambazo ni za kirafiki, tumeangalia tunapokwenda ni wapi. Kwa hiyo kwa kesho wananchi tunaomba waje kwa wingi uwanjani, itokeze kwa wingi, jeshi lao wataliona pale uwanjani kesho.
Asante Bakari. Swali kwa nahodha Mwamnyeto, karibu. Sorry. Sorry, wewe ni mwandishi? Leta.